Utatokaje kwenye magonjwa? Utatokaje kwenye ulevi? Utatokaje kwenye nyumba ndogo? Utatokaje kwenye uzinzi? Tafuta mkuyu ulipo, utamuona Yesu. Jipenyeze njoo, jipenyeze njoo, jipenyeze njoo. Wokovu umefika nyumbani mwako leo.
Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya tena.
Amina. Amina.
Tutahubiri kwa pamoja. Wewe ambao umekwisha kufika kwenye viwanja hivi, usiniache peke yangu, nitachoka. Haleluya.
Amen.
Kwa nikisema haleluya unaitika.
Amen.
Tunaenda kwa mtindo huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Na wewe ambao unasikia sauti hii bado hujachelewa, tunakukaribisha tena na tena. Mahali hapa tunamhubiri Yesu Kristo, yeye ambaye alikufa akafufuka. Wako wengi walikufa lakini hawakufufuka, lakini sisi tunamhubiri yeye ambaye alifufuka.
Alishuka kuzimu akanyang'anya ufunguo, na sasa tuko huru, tumekwisha kukombolewa. Wewe unayesikia sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Tuna dakika chache tu. Kwa hiyo wewe ambaye unapika ugali nyumbani, unapika mboga, wewe ambaye unachambua maharage, mchele, ukichelewa sana hautukuti. Dakika hizi ni chache. Kwa hiyo wahi, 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 kuna habari njema kwa ajili yako. Watembea kwa miguu, mliopanda magari, bodaboda mnaokatisha hapa, unaweza ukasimama pia ukamsikiliza Kristo anasema nini kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ukaona kama vile tunacheza. Ni kweli tunacheza, lakini tuna kitu ambacho tunacho jioni ya leo ambacho Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo usipuuzie huu ujumbe, ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaangalia maandiko katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Tutaangalia maandiko mafupi alafu tutasikia Mungu anasema nini. Uzuri wake anayehubiri kijana, kwa hiyo tunaenda kama vijana. Yaani bado kabisa kijana mwekundu, Biblia inasema. Tuko pamoja Filipo, popote ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno limekwisha kuombewa, ni wakati wa kulisoma tu. Fungua kitabu chako, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 19. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sura ya 19. Sura ya 19. Nikisema hivi kwa wale wasoma Biblia wamekwisha kuelewa nataka kuzungumza nini. Nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Hebu sema Zakayo. Sema tena Zakayo. Mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa anakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa Leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, narudisha mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Hebu sema tena, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Leo wokovu umefika nyumbani humu.
Sema kwa nguvu, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Leo wokovu umefika nyumbani humu.
Amina. Kwa sababu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta, kuokoa na kuokoa kile kilichopotea. Tunazo habari za Yesu Kristo jioni ya leo, na tunazisema kwa uhakika kwa sababu tumemuona, na tunazisema kwa kujiamini kwa sababu tumekwisha kumuona katika maisha yetu. Na ndio maana tunakukaribisha, na ndio maana tuko nje hapa, na wewe pia uje kwa Yesu, uje uone uzuri wa Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 19, Yesu akatanaenda Yeriko, alipita katikati yake na alikutana na mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, Zakayo aliposikia ya kwamba Yesu anakuja na anapita njia hii ya mtabani mnadani, akasema hapana, lazima nimuone huyu Yesu anayezungumzwa ni mtu wa namna gani. Lazima nimsikie, lazima nimuone kwa macho yangu, ni mtu wa namna gani huyu Yesu anayeponya, huyu Yesu anayesema anafufua, huyu Yesu anayesema anaponya wagonjwa, huyu Yesu ambaye akikutana na viziwi wanasikia, huyu Yesu ambaye akikutana na vipofu wanaona. Lazima leo nimuone kwa namna yoyote ile, lazima nimuone. Haleluya! Inawezekana umejiuliza kwa muda mrefu ya kwamba nitakutanaje na Yesu. Tayari yuko mtambani, anapita njia hii, hebu njoo utakutana naye.
Amen. Yuko mahali hapa.
Sasa huyu bwana alikuwa ni mrefu,
Alikuwa mfupi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa mrefu kwenda chini, kama wewe ni mrefu kwenda juu, yalikuwa anaenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema akasema, lazima nimuone huyu Yesu, lazima nikutane na huyu Yesu, lazima nimthibitishe huyu Yesu ya kwamba huyu Yesu ni nani anayesema, huyu ni nani? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwa sababu Zakayo alikuwa mfupi, akatafuta mkuyu ulipo, akatafuta mkuyu ulipo. Yawezekana unajiuliza, utafikaje kwa Yesu? Utaponaje? Utaokokaje? Utatokaje kwenye shida ulizo nazo? Utatokaje kwenye magonjwa? Utatokaje kwenye ulevi? Utatokaje kwenye nyumba ndogo? Utatokaje kwenye uzinzi? Tafuta mkuyu ulipo, utamuona Yesu. Tafuta mkuyu ulipo, utamuona Yesu. Zakayo akasema, akapanda juu ya mkuyu.
Amina, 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 amina.
Alipopanda juu ya mkuyu akamwona Yesu, na kwa sababu Yesu alimuona Zakayo, akasema, Zakayo, shuka upesi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inawezekana umeitwa kwa muda mrefu mama, hutaki kuitika. Una nini wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana baba umeitwa kwa muda mrefu. Inawezekana dada umeitwa kwa muda mrefu.
Achana na uzinzi ulio nao na kupeleka jehanamu. Achana na ulevi ulio nao na kupeleka jehanamu. Yesu anakuita leo kama alivyomuita Zakayo, akasema Zakayo shuka. Yesu anakuita leo, shuka kwenye ulevi huo, shuka kwenye uzinzi huo, shuka kwenye magonjwa hayo, shuka kwenye minyororo iliyokukamata. Yesu anakuita, maana anasema wokovu umefika nyumbani mwako leo. Acha kumzuia Bwana asifanye kazi na wewe, usimzuie Bwana, acha Bwana kuokoe.
Amen. Amen.
Wako watu sio kwamba wasikii, wanasikia, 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 wanasikia,
lakini wamefungwa. Nataka kukwambia hivi, kama unasikia sauti hii, jisogeze kama mwanamke yule aliyetokwa na damu akasema, nitapenyeza, nitapenya, nitapenya mpaka niligusa pindo. Jipenyeze njoo, jipenyeze njoo, jipenyeze njoo. Wokovu umefika nyumbani mwako leo.
Amina.
Biblia inazungumza kwa ajili ya mwanamke alitoka damu miaka 12, akasema itafanyaje?
Amen.
Akamsikia habari za Yesu ya kwamba yuko Yesu, yeye ambaye ukikutana naye lazima matatizo yako yaishe. Yeye ambaye ukikutana naye utalogwa tena. Yeye ambaye ukikutana naye utaumizwa tena. Yeye ambaye ukikutana naye magonjwa basi. Akasema yuko wapi huyo? Wakasema yuko huko. Akasema pamoja na makusanyiko haya
lazima nifike, nitajipenyeza, iwe kwa njia ya mkato, iwe kwa iliyonyooka, lazima nifike. Yule mama akajipenyeza. Wale watu wanamuona yule mama kama hana akili. We mama, unapenyaje mbele ya wanaume kama hao? Unajiingiza ingiza tu namna gani? Vipi mama, umechanganyikiwa? Akasema sijachanganyikiwa.
Niache, najua nachokitafuta. Hamjui mateso nilionayo, hamjui shida nilizonazo, hamjui magonjwa nilionayo. Akapenya, akaingia. Alivyoingia akasema, imani yangu sio mpaka nisalimiane na Yesu, imani yangu niguse tu ile pindo la vazi lake, niguse tu ile pindo ya vazi yake. Piga kelele kwa Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, maana yeye anaponya. Mwambie Bwana, maana yeye anaokoa.
Amen. Amen.
Nyewe mnadanganywa na waganga sasa.
Eh.
Waganga ni matapeli mama. Kwa taarifa yako sasa.
Matapeli.
Na hizi ni za hivi punde. Hizi ni zilizotufikia, yani hizi ni mpya. Mpya, habari mpya. Yaani hizi ni mpya na nzito nzito, breaking news.
Breaking news.
Wahe ndio tunaita hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Breaking news. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikiliza. Sikiliza. Unapokutana na Yesu lazima ubadilishwe. Unapokutana na Yesu lazima ubadilike. Walikuwa wanakuita mtoza ushuru, unakuwa mhubiri. Walikuwa wanakuita mzinzi, unaanza kuimba kwaya. Walikuwa wanakuita kibaka, unaanza kuongoza watu wa Mungu. Sio tena kibaka.
Amen.
Watu wakasema, Yesu unaenda kula na huyu aliyekuwa anakimbia mwenye dhambi, unaingia nyumba hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaingia humu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Zakayo akawajibu akawaambia, kama nilimnyang'anya mtu mali mara nne nitamrudishia. Kama nilimnyang'anya mtu mali mara nne nitamrudishia. Kama niliiba mke wa mtu leo narudisha. Kama niliiba mme wa mtu
leo narudisha. Nataka kuokoka, sitaki tena dhambi. Manake Zakayo alikuwa anatubu, hataki tena dhambi, anataka kuokoka, anataka kumwona Bwana. Achana na dhambi, umwone Yesu aliyekudanganya. Hakuna ukifa hauombewi kuingia mbinguni. Utubu kabla hujafa. Achana na watu, utakufa.
Amen.
Wako watu wanajificha.
Unajificha, unaenda kulala na wake za watu, unaiba wake za watu, unajificha, unasema mbona hujaniona? Wewe unamficha nani? Ungekuwa mjanja ungemficha Mungu. Biblia inasema hivi, jicho la Bwana linaona kila mahali,
wala hakuna mahali alione. Ulipo linakuona, unaluka na ungo linakuona, unaenda kukaba watu inakuona, unaenda kuiba mtoto linakuona. Acha dhambi.
Amen. Itajulikana leo.
Acha dhambi. Acha dhambi. Vuta bangi, unajua mmejificha kijiweni, huko huko yupo, anakuona. Wakati mwingine anajihurumia kwamba hao watoto wangu nimewaumba kwa mfano wangu. Unajua wanadamu siku zingine ni wajeuri. Mwanadamu ni jeuri mpaka afinywe kwanza. Unakuja umenyoka, unatembelea mguu mmoja, ndio utajua Yesu ni nani, ndio utajua Bwana ni nani. Maana wakati mwingine unapotembea miguu miwili hivi unatuona kama hatuna akili. Nataka nikwambie tuna akili mpaka za akiba, na ndio maana unatuona hapa.
Sikiliza nikwambie, kuvuta bangi sio akili, huo ni upumbavu, huo ni ujinga. Kuvuta bangi sio akili, huo ni ujinga. Unaongeza simu, simu haiongezi kwenye bangi, inaongezwa kwenye neno la Mungu, inaongezwa kwenye maombi, inaongezwa kanisani. Haleluya.
Amina. Amen. Amen. Sema tupone leo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakayo kasema karibu, mkaribishe Yesu leo kwenye biashara yako. Mkaribishe Yesu leo kwenye kazi yako.
Ndoa yako haina amani, mkaribishe Yesu. Familia yako uielewi, mkaribishe Yesu. Watoto wako waelewe, mkaribishe Yesu. Acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa waganga. Waganga wanawalia hela zenu, na ndivyo ilivyo. Wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali wao. Unaenda kwa waganga ili ufanikiwe kwenye biashara yako. Unaenda kwa waganga unawapelekea kuku, wewe unakula matembele. Ni ujinga ulioje! Wewe achana na mambo hayo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na habari hizi tunazisema, kama kuna mtu anasema anamwamini Yesu bila, anamwamini Mungu bila Yesu, nataka nikwambie kazi yako ni bure. Imani yako ni bure. Imani yako ni bure.
Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Njia ya kumwona Baba ni Yesu. Lazima umuone Yesu ndipo ufike kwa Baba. Lazima upite kwa Yesu ndipo ufike kwa Baba. Wewe unayemwamini Mungu bila kumwamini Yesu umepitia wapi?
Pita wapi? Pita wapi? Pita wapi? Na wanaomwamini Yesu hawafugi majini. Hawafugi majini.
Amina.
Hawafugi majini.
Amen.
Waliomwamini Yesu, Biblia inasema jina hili ni ngome imara, na waliokimbilia wamekuwa salama. Tuko salama, hatulindwi na majini, hatulindwi na wachawi, hatulindwi na waganga, hatulindwi na ilizi. Tunalindwa na Yesu, tunalindwa na Yesu, na ndio maana tuogope. Tuko huru kwa Yesu. Hebu kama uko huru kwa Yesu, mshangilie Bwana. Kama unalindwa na Yesu, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya. Yu hai hata sasa maishani mwetu. Amen.
Unaiba, unafikiri hauonekani, unafikiri hauonekani. Mungu tu anakucheka, anasema hili lijinga hili lingejua lingeacha. Bwana asifiwe. Usiku watu wamelala, unaenda kubomoa nyumba za watu, wewe kibaka mkubwa, ukamatwe ufungwe moja kwa moja. Wanatafuta kwa jasho, wewe unaenda kuiba, unaenda kuiba, alafu hela zenyewe unanyoa bangi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu tukihubiri mnatuona wajinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha. Acha. Mimi nasema hii dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi.
Saa inakuja. Saa inakuja. Wako watu wanasema, mnasema Yesu anarudi, mbona hatumuoni? Sikiliza, anakusubiri wewe unayeuliza hilo swali.
Hapendi kuona mwenye dhambi anakufa katika dhambi. Hapendi kuona mwanadamu anakufa katika dhambi. Anapenda kuona watu wakiishia toba, watu wakitubu, watu wakirudi kwake. Tubu leo.
Amen.
Zakayo akasema, kama nilimnyang'anya mtu nitamrudishia. Rudisha, rudisha, rudisha.
Wewe mama umeshikilia mume wa watu kule nyumbani kwao, mke wake na watoto wake wanapata tabu, wanahangaika, hawana hela ya kula. Wewe umemshikilia mume wa watu, nakwambia, nakwambia, na kwa ipo siku,
Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Na usipotaka kurudisha kwa amani, utarudisha kwa viboko. Unachapwa, unarudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Zakayo akasema, rudisha, rudisha mke wa mtu wewe,
Eh.
rudisha mume wa mtu, acha uzinzi uende mbinguni, acha ulevi uende mbinguni. Yesu anaita kwa upole, njoo mwanangu, njoo mwanangu, haijalishi umebeba nini, haijalishi umebeba nini,
njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo mama. Umeteseka mno, mme amekuonea vya kutosha, familia yako, watoto wako hawaeleweki, maisha yako huyaelewi, yakabidhi kwa Yesu.
Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anapumzisha mizigo yako. Yesu anapumzisha mizigo yako. Familia yako uielewe, leta kwa Yesu. Familia yako uielewe, leta kwa Yesu. Wachawi wanakuloga ulali, njoo kwa Yesu akabidhi maisha yako.
Utakaba mpaka lini? Kwenye mimi nashukuru Mungu tu alishaniokoa. Maana walivyokuwa wananiloga na mimi ningeshajichukulia wa kwangu nijirudishie. Walivyokuwa wananiloga, ningeshajirudishiaga muda mrefu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu.
Akasema haka kijana haka nikikaacha huku haka kataharibu dunia.
Kataharibu. Akavuta akabeka ndani akatupia ndani, nenda zizini huko. Ikae huko.
Bwana asifiwe. Na sasa tumeokoka, na sasa tumeokoka, tunamhubiri Yesu aliye hai. Tunakuita na wewe, hata sisi tulikuwa kama wewe, hata sisi tulikuwa kama wewe. Njoo kwa Yesu, achana na dhambi, njoo kwa Yesu, acha, acha, acha dhambi.
Na wengine wanaposikia wanasema lile jamaa nishachanganyikiwa tayari. Nimeshachanganyikiwa. Ulisoma Isaya 58 wewe? Bwana asifiwe. Ulisoma? Anasemaje? Piga kelele usiache. Bwana asifiwe sana.
Waambie watu habari za uovu wao, waache maovu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usije ukapuuzia sauti hii, inawezekana usisikie tena, maana Biblia inasema hatujui kesho yetu, hata masaa mawili yajayo hatuyajui. Na Zakayo alivyojua hilo akasema, Yesu karibu kwangu, Yesu karibu kwangu, ninatamani kuona. Na wewe mama unamkaribisha Yesu, na wewe baba, leo jua lisizame, mkaribishe Yesu, maana hujui kesho yake, hujui kama utaamka, hujui kama utaamka. Mkaribishe Yesu leo, mkaribishe Yesu leo. Yawezekana uko kwenye viwanja hivi, yawezekana uko mbali, mwambie Yesu karibu, mwambie Yesu karibu, nimekutenda dhambi muda mrefu sana, sasa yatosha, sasa yatosha, narudi kwako, nipokee. Maana Biblia inasema kila aliyemkimbilia amekuwa salama.
Amen. Amen.
Maisha yako yapo mikononi mwa Mungu. Uhai wako upo mikononi mwa Mungu. Hivyo unavyolingia vinapita. Biblia inasema dunia inapita na mambo yake. Mambo yake yako wapi? Mambo yake maanake nyumba hiyo, Unafikiri kama umejisitiri, lakini kuna siku inaweza ikaungua, kuna siku inaweza ikakuangukia. Hilo gari unafikiri ndio umemaliza mambo yote, lakini kuna siku linaweza ikafanyika kaburi lako. Hicho unachojivunia Biblia inasema kinapita. Sasa twende wapi kama vyote vinapita?
Anasema njoni kwangu kuna uzima wa milele. Njoni kwangu kuna uzima wa milele. Njoo kwa Yesu na nyumba yako, njoo kwa Yesu na biashara zako, njoo kwa Yesu na pikipiki yako, njoo kwa Yesu na magari yako, njoo kwa Yesu na familia yako, njoo kwa Yesu na mambo yako. Yesu akuokoe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na wachawi wa dunia hii walivyokuwa hawana adabu, wakiona tu mama umeanza kufanikiwa, wanakwambia kabisa, mama, hey, lazima uwe na kaulinzi kapembeni.
Ehe.
Achana na huyo anayekulinda, lazima uwe na kaulinzi kapembeni. Sikiliza, hakuna cha kaulinzi kapembeni, hakuna ulinzi wa pembeni. Liko jiwe kuu la pembeni. Biblia inasema jiwe kuu ni Yesu Kristo.
Huyo ndo anayelinda watu, huyo ndo komando mkuu, huyo ndo mwamba, huyo ndo mwamba. Ilizi hiyo kichoma inaungua. Yuko Yesu, yeye hatikisiki, arudi nyuma, asogei. Akisimama na wewe, amesimama na wewe.
Acha hivyo.
Amen.
Sasa kwa maneno haya, kama bado na liloli linakuwa ligumugumu, hiyo wewe basi wewe mwenyewe, ila sisi tumeshamaliza. Kama bado unaanza kumsikiliza mkeo kwamba mama aseme nini ndio uje uokoke, sasa ni wewe, sisi tumeshamaliza. Zakayo hakwenda na mke wake. Zakayo alikuwa yeye kama yeye, maana wokovu si wa mama na baba, wokovu ni wa mtu binafsi. Kama ni baba ni baba, kama ni mama ni mama.
Lazima usimame wewe kama wewe, kama kijana ni kijana, kama ni dada ni dada. Hakuna atakaye kwenda mbinguni na wewe, utasimama kwa zamu yako. Biblia inasema kila mmoja atabeba mizigo yake mwenyewe, mizigo yake mwenyewe itabebwa na wewe mwenyewe.
Njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu. Bwana asifiwe. Mungu akubariki wewe uliyesikia maneno haya.
Amen.
Inawezekana maisha yako huyaelewi, unajiuliza nitafanya nini? Yuko Yesu. Inawezekana biashara zako hauzielewi, unajiuliza nitafanya nini? Yuko Yesu. Njoo, njoo.
Inawezekana kijana huelewi, bangi zimekubangua, njoo,
Amen.
Njoo,
Amen.
njoo. Na leo ambako unalala mkaloni na umesoma una digrii, hiyo sio digrii hiyo. Bwana asifiwe. Umesoma na imeandikwa kwa Kiswahili, uvutaji wa bangi ni hatari kwa afya yako, na unavuta, una akili kweli wewe? Eh? Njoo, njoo.
Yesu anakuita.
Wewe umesoma unalala na mke wa mtu. Biblia inasema asinie na mwanamke hana
Akili. Akili.
hana akili, huna akili. Kwa hiyo tunatangaza jioni hii, wanaotembea na wake za watu hawana akili, wanaoiba waume za watu hawana akili. Biblia ndio inavyosema huna akili. Hata kama umesoma wewe
ujuage tu ni chizi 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 mpaka mwisho. Cha dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uzuri wake nilisema anayehubiri leo ni kijana. Simama. Kwani tunaenda muda sasa. Natosha. Simama mahala ulipo. Simama mahala ulipo. Inawezekana umefungwa kwenye magonjwa. Inawezekana kila siku unatamani kwamba nataka kuokoka, lakini kuna roho inakuvuta nyuma. Simama, sogea. Simama, sogea. Inawezekana unajiuliza, sasa nikiokoka pombe itafanyaje? Sikiliza, yuko Yesu Kristo ambaye anaondoa kiu ya pombe. Yeye anasema yeye ni maji ya uzima. Ukimpokea yeye utaona tena kiu ya dhambi, utaona tena kiu ya dhambi, utaona tena kiu ya ulevi. Sogea, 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 tumkaribishe Yesu juu ya maisha yako.
Karibishe Yesu ndani yako, kwenye nyumba yako, atembee na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyosha mkono wako juu, ikiwezekana nyosha yote miwili ikiweza. Inawezekana huko hapa ulirudi nyuma au hujaokoka, hujampokea Yesu. Sikiliza, yuko Yesu anasema ukija kwake yeye atakusamehe. Na jioni hii ametoa nafasi ya watu kutubu dhambi zao kama alivyotubu yule Zakayo, yule mtu mfupi alivyotubu. Ametoa nafasi ya kulisikia neno hili ili watu kutubu. Ametoa nafasi ya kugeuka leo ili uachane na ulevi wako, ili uachane na uzinzi wako, ili uachane na uwizi, ili uachane na uvutaji wa bangi, ili uachane na mateso yanayokutesa. Ulali usiku, unakaba usiku mzima. Njoo, njoo, inua mikono yako juu, rudia maneno haya, sema: Ee Yesu, Ee Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami naomba Yesu unirehemu, unirehemu, unitakase, unitakase.
Ee Yesu, Ee Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, ninaomba Yesu unirehemu, unirehemu, unitakase, unitakase.
Ninaomba Yesu unipokee, ninakuja kwako, ninakuja kwako, unipokee, unipokee.
Naomba Yesu unipokee, nakuja kwako, nakuja kwako, unipokee, unipokee.
Nimekutenda dhambi nyingi, nimekutenda dhambi nyingi, ninaomba leo unisamehe maovu yangu, maovu yangu, ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu, katika vitabu vya hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, unifanye leo kuwa mwanao, unifanye leo kuwa mwanao, nikae na wewe maisha yangu yote, niishi na wewe maisha yangu yote, niishi na wewe, nitembee na wewe, Shetani, shetani ashindwe, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, Hana mamlaka juu ya ndoa yangu, hana mamlaka juu ya ujana wangu, hana mamlaka juu ya watoto wangu, hana mamlaka juu ya familia yangu.
Nimekutenda dhambi nyingi, nimekutenda dhambi nyingi, ninaomba leo unisamehe maovu yangu, maovu yangu, fute jina langu katika vitabu vya hukumu, katika vitabu uliandike jina langu katika kitabu cha uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, unifanye leo kuwa mwanao, unifanye leo kuwa mwanao, nikae na wewe maisha yangu yote, niishi na wewe maisha yangu yote, niishi na wewe, nitembee na wewe. Shetani, shetani ashindwe juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Hana mamlaka juu ya ndoa yangu, hana mamlaka juu ya ujana wangu, hana mamlaka juu ya watoto wangu, hana mamlaka juu ya familia yangu.
Yesu, naomba unilinde, naomba unilinde, naomba unilinde, Nakushukuru kwa kuniokoa, kwa kuniokoa, kwa kuniokoa, Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Amen, Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yesu, naomba unilinde, naomba unilinde, naomba unilinde. Nakushukuru kwa kuniokoa, kwa kuniokoa, kwa kuniokoa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amina. Hallelujah.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Sikiliza, sikiliza nikwambie maneno haya kabla hatuja kuombea. Tuna ibada mahali hapa. Wewe ambaye umempokea Yesu, inawezekana huko nyumbani umeona aibu kusogea, lakini umekiri maneno haya, umefuatisha maneno haya. Karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Tuna ibada mahali hapa Jumatano jioni kuanzia saa 10:30, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Lazima ukulie wokovu ili usonge mbele. Lazima ufundishwe namna ya kumshinda shetani, kwa sababu tayari umekwisha kumpokea Yesu. Kwa hiyo karibu mahali hapa, utakutana na watumishi wa Mungu, watakuelekeza nini cha kufanya. Lakini pia tuna mikesha mahali hapa kila Ijumaa kuanzia saa 4. Kwa hiyo ukaribie mahali hapa, tunakukaribisha kwa ajili ya maombi na maombezi kwa ajili ya maisha yako. Sasa ninaomba uweke mkono wako kifuani na mmoja unyoshe juu. Tunaenda kuomba ulinzi na uponyaji, maana wako watu wamefungwa, wako watu biashara zao haziende, wako watu nyumba zao hazieleweke, ndoa zao zimefungwa, wako watu hawaoni tumaini, wako watu wanasikia kufa kufa, wako watu wamekata
Ya maisha. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo anaenda kushuka juu ya maisha yako, anaenda kushuka juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wala hakuna kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Tazama kusanyiko hili, ninaliinua mikononi mwako, ninawaweka mikononi mwako. Mungu aliye hai, wako ambao siku ya leo ni siku ya kwanza wamekupokea wewe, wako ambao wameokoka leo wamekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu, ninaomba ulinzi, ninaomba ulinzi Baba, walinde Baba, waponye Baba, watunze, wape neema, wape uzima, wafunike, watokapo, waingiapo, wape uzima, wape ulinzi katika jina la Yesu. Ninakemea roho za kuzimu, hazina mamlaka, yawe ni magonjwa, hayana mamlaka kwa jina la Yesu. Wengine Bwana ni biashara zao, achilia neema. Yeye aliyekamata biashara zao anaachilia, ana mamlaka, ninampiga kwa jina la Yesu, ninampiga, ana mamlaka kwa jina la Yesu. Wengine Bwana wamekata tamaa, hawaoni Bwana kuendelea, achilia neema juu ya biashara zao. Wengine Bwana wamekata tamaa, wanaona kufa kufa, na kataa hali ya kufa kufa, na kataa kwa jina la Yesu. Baba, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima. Wengine Bwana wamefungwa na minyororo, wamefungwa kuzimu, tunakata hiyo minyororo, tunaiangusha minyororo ya mapepo, majini, vinyamuka ya vipepo tunavipiga kwa jina la Yesu, havina mamlaka. Baba, achilia neema, achilia uzima, achilia ukombozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, una mamlaka, tunakupiga kwa jina la Yesu, tunakuangusha kwa jina la Yesu, tunaachilia moto kuteketeza roho za kuzimu. Ninaomba ulinzi kwa ajili yao wiki inayoanza kesho, ninaomba ulinzi wiki ya kesho, Baba walinde, uwape neema, uwape tumaini wiki nzima na mwisho wa mwaka huu. Baba walinde, uwaepushe na ajali, uwaepushe na mikosi, uwaepushe na magonjwa katika jina la Yesu. Mungu, wape tumaini katika jina la Yesu. Asante
Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yao na ulinzi wao katika
jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru Jehova kwa uweza wako.
Tunawaita njoo kwa jina la Yesu. Mungu hai.
Amen. Hebu mshangilie Bwana.